You're bombing like a bomb with Giant Man.
Siku jana zilitoka taarifa rasmi kupitia TMZ kuhusiana na taarifa juu ya watu kukamatwa waliohusika na uvamizi na kumshambulia rapper Tekashi 69. Maafisa wa usalama Palm Beach huko Los Angeles walitoa taarifa hii rasmi kupitia TMZ, ambapo maafisa wa usalama hao walisema kuwa watu watatu ambao ni washukiwa wa tukio ambalo lilitokea March 21 kwenye gym ya huko Los Angeles, ambako rapper Tekashi 69 alikuwa akifanya mazoezi na kisha kuvamiwa na watu na kupigwa vibaya sana kabla ya kuishwa hospitalini. Watu watatu waliokamatwa ni Rafael Medina Jr, huyu ana umri wa miaka 43. Kuna huyu anaitwa Octavius Medina mwenye umri wa miaka 23 na Anton Maldonado huyu ana umri wa miaka 25. Lakini haishi hapo. Ukiachana majina yao, hizi ni picha za washukiwa hao ambao wametajwa kuhusika kumvamia na kumpiga rapper Tekashi 69. Maafisa wa usalama hao wamesema kuwa waliokamata watu hao usiku wa Alhamisi ni jana na kuwa tayari wamekwisha kuwaweka kifungoni kwenye kaunti ya Palm Beach, Los Angeles. Lakini sasa baada ya taarifa hii kusambaa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari nchini Marekani, reaction ya mashabiki imekuwa ni tofauti. For instance, chanzo hiki cha habari cha Rap kilitoa taarifa hii kuhusiana na kukamatwa kwa washukiwa wa tukio hilo, lakini mashabiki wamewaomba maafisa wa usalama kuwa it's better waachie watu hao, kwani hawajafanya kosa lolote kutokana kuwa Tekashi ni snitch. So kitu ambacho alikipata ni sahihi, yani kitendo ambacho walimfanyia kumvamia na kumpiga alistahili kabisa rapper huyo. So haoni sababu ya watu hao ambao wameweza kukamatwa kuendelea kushikiliwa. Comments zimekuwa nyingi sana, wengi wakikaa upande wa washukiwa ambao sio muda. Taarifa zaidi zitakazotoka kuhusiana na wao juu ya kesi yao na mwendelezo nitakupatia hapa, lakini mashabiki wamekuwa na reaction tofauti na vile ambavyo wengi walitegemea. Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.